Qala Allahu ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ikhwani ibadullah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah wal wara' an maharimihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Allahu ta'ala fi muhkam kitabihi tanzil, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ma salli ala Muhammad wa Ndugu zanguni, nausieni naiusia vile vile nafsi yangu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na maasi na yote ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu, lakini ikawa kwamba jambo ambalo litatubakisha sisi kuwa na ubinadamu namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukusudia, namna ambavyo ametuumba, jambo lenyewe ikawa ni sheria, kwamba wanadamu tutaishi ndani ya sheria ili kwamba tuweze kuhifadhi na kuwa ndani ya ubinadamu na kuhifadhi ubinadamu wenyewe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwayo ametufanya sisi ni tofauti na bora kulikoni viumbe vingine. Lakini vinginevyo kwamba ikiwa tutaishi pasi na sheria ambayo inatuongoza sisi, basi tutakuwa hatuna tofauti na wale wanyama wengine, bali sisi tutakuwa basi ni waovu zaidi, tutakuwa tunatenda mabaya zaidi. Maanake mwanadamu ana uwezo wa kutenda kila ovu lenye madhara, na yote yatatokana ikiwa ataishi nje ya sheria. Sheria zipi? Sheria za kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu yeyote ikiwa ataishi pasina kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mwanadamu yeyote ataishi pasina kupima mambo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vipimo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba mwisho wake kila anapopata nafasi anaweza akafanya maharibifu na mabaya makubwa katika ardhi na katika nafsi za binadamu, kama namna tunavyoyaona mambo yanavyokwenda katika ulimwengu wetu ambao tunaishi ndani yake. Ima ni tunashuhudia au ima ni tunayasikia au ima ni tunasimuliwa namna ambavyo wanadamu ambao wana nafasi katika jamii, wale ambao wamemsahau na hawamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mabaya na maharibifu na machafu wanaoyatenda kwa nafsi zao wenyewe, kwa nafsi za wengine na hata kwa ulimwengu wote kwa jumla. Moja katika sheria ambayo inaweza kumbakisha mwanadamu katika hali ya usafi na ubinadamu ni kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa Muislamu. Inna dina inda Allahil Islam. Ni mtu kumkubali Mwenyezi Mungu kuwa ni Muislamu, kusalimu mambo yake yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba akawa anamnyenyekea na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa yeye ni Muislamu. Muislamu kwa maana ya kwamba mambo yake yote ameyasalimu na kuyaweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwamba kile ambacho Mungu atamwamrisha atatekeleza na kile ambacho Mungu atamkataza ataepukana nacho. Lakini na Uislamu wenyewe una sura, yani kila kitu kinapotengenezwa, kinapoumbwa, kila kitu kina sehemu ya mbele, kina sehemu ya muonekano. Muonekano wa Uislamu ni as-sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hafidhu ala salawati was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Wewe ni Muislamu, umeshaukubali Uislamu, unajitahidi kuyatekeleza yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka kutekeleza. Kutekeleza kwa mwanzo kabisa ni swala, maana swala ndio muonekano wa Muislamu. Fundi anapojenga nyumba huweka umakinifu wake wote katika ile nyumba, lakini umakinifu mkubwa sana anauweka sehemu ya muonekano wa ile nyumba, sehemu ambayo kila atakapoingia mtu ataelekea pale. Kwa hivyo sehemu ile ndio hatotaka dosari ionekane pale. Kama ni rangi atataka ingie sawa sawa, kama ni mawe ataweka pale mawe yale ambayo ni ya sawa sawa, kama ni kila kitu na kipimo chake atakiweka kwa sawa sawa, maana ile nyumba sehemu ile ndio muonekano wa mbele, ndio sehemu ambayo kila mmoja atakapoingia ataweza kuipatia ile nyumba alama au ataweza kuikosoa ile nyumba. Muonekano wa dini yako, muonekano wa Uislamu ndani yako wewe ni as-sala. Ni namna gani wewe unaichukulia sala? Kwa uzito upi wewe unaibeba hii swala? Ndio maana Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini sala. Mungu anatuambia tuhifadhi swala. Kuhifadhi sala ni vipi? Ni kuhifadhi sala kwamba sala ya alfajiri na rakaa 2, adhuhuri rakaa 4. Hii ndio kuhifadhi sala? La, kuhifadhi sala ni kwamba ni kila kiungo chako kitekeleze yale ya swala. Kila matembezi yako, kila fikra zako, kila jambo lako ambalo unakwenda kulisema liwe ndani ya ile swala ambayo umekuwa mwenye kuiswali fajr, ambao uko tayari kuiswali dhuhur na asr na kadhalika na maghrib na isha. Kuhifadhi swala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, Mungu anasema, si ndio? Kwamba sala inakataza machafu na maovu. Sasa ikiwa mtu anakuwa ni mwenye kuswali, lakini athari ya ile swala haionekani katika matendo yake, ni kwamba ile swala kwake hanufaiki kutokana na ile swala. Bali kuhifadhi swala ni kwamba ni kuhakikisha kati ya kipindi cha swala ya kwanza na swala ya pili umetekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka kutekeleza. Umeepukana na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka kuepukana nayo. Huko ndio kuhifadhi swala. Hapo ndio kwamba mwenye kuswali hatendi machafu. Qur'ani inatuambia swala inamwepusha mtu, inakataza maovu na machafu. Mwenye kuswali hadanganyi, mwenye kuswali hasengenyi, mwenye kuswali hawezi kutenda aina yoyote ile ya uchafu. Na ndio maana wengine wanapomtaka mtu mwema humuuliza, wewe unaswali? Unahifadhi swala zako? Unaziswali sawa sawa? Wengine wamemaliza interview, wameshamalizana naye kweli, ikiwa huyu mtu ni mkweli kwamba anahifadhi swala zake. Kwa hivyo huwezi kwamba unahifadhi swala zako wakati huo huo unatekeleza mabaya. Waqumu lillahi qanitin, na simameni wima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwamba katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutakieni amri, basi ni ulitekeleze pasina kulegea legea. Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka kuepuka, basi ni uliepuke pasina kuijadili nafsi yako namna ambavyo unapenda lile jambo. Ndio maana Nabiullah Ibrahim katika surati Ibrahim anasema, Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a. Nabii Ibrahim katika jambo hili la sala anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wangu nijalie mimi niwe ni mwenye kuisimamisha sala, niwe ni mwenye kuhifadhi sala, na katika familia yangu, katika kizazi changu pia wapatikane hao ambao watakuwa ni wenye kuisimamisha sala. Mwenyezi Mungu, nakubali dua zetu. Ina maana ya kwamba sala yako itakapokubaliwa na matendo yako mengine yatakuja kukubaliwa. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalifanyia hisabu katika matendo yako siku ya Kiyama ni nini? Ni as-sala. Na sala yako ikikubalika, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuyakubali yote matendo ambayo yanatokana na wewe. Lakini ikiwa kwamba sala ya mtu itakataliwa, basi na yale mengine yote yatakuwa ni yenye kukataliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule ambaye atakuwa ni mwenye kuhifadhi swala yake hana nafasi ya kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema,
Allahumma salli ala Muhammad wa
likulli shay'in wajhun wa wajhu dinikum as-salah. Kila kitu kina muonekano, kila kitu kina muonekano. Yani kila kitu kinatambulika kwa jambo fulani kabla ya hayo mambo mengine. Na muonekano, mwelekeo wa dini yenu, muonekano wa utambuzi, kwamba kila kitu kina utambuzi, na utambuzi wa dini yenu ni sala. Alama ya dini yako wewe kama Muislamu ni swala, na utatambulika kwa swala yako namna ambavyo wewe ni mwenye kuhifadhi ile swala yako. Na hata na watu wengine ambao si Waislamu watakutambua wewe kutokana na swala yako, na wakishakuona ya kwamba wewe ni mwenye kutekeleza swala, basi watakupa na heshima kwamba huyo ni mtu mwema. Lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hauwezi kujificha ndani ya swala. Ikiwa wewe ni mwema ndani ya swala, swala yako kaitekeleza kisawasawa, basi na yale mengine Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini? Atakuwa ni mwenye kukubalia. Kwa hivyo muonekano na utambuzi na alama ya Muislamu kwa Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu ni swala, kama namna ambavyo kila kitu kina alama yake na kina muonekano wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ya kwamba
Allahumma salli ala Muhammad wa
ja'ala Allahu jalla thanauhu qurrata aini fi as-salah wa habbaba ilayya as-salata kama habbaba ila al-ja'i'i at-ta'ama wa ila adh-dham'ana al-ma'a wa inna al-ja'i'a idha akala shabi'a wa inna adh-dham'ana idha shariba rawiya wa ana la ashba'u min as-salati. Mtume anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ametukuka utukufu wake alijalia pambo la macho yangu ni swala. Mtume wetu kwamba kitu ambacho anakipenda zaidi ni swala. Namna ambavyo anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu alijalia pambo la macho yake katika swala.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maimamu alaihim afdal salatu wassalam, tunaposoma historia zao tunapata ya kwamba wote walikuwa ni wenye kusimamisha sala, sala ambazo ni za wajib, sala ambazo ni za nawafil, na sala ambazo wenyewe walijiwekea. Unapata ya kwamba alikuwa akiswali usiku mmoja peke yake, ni kwamba unapata alikuwa anaswali rakaa 1000. Wakati huo huo alikuwa anaikamilisha, anaisoma Qur'ani yote, na wakati huo huo ametekeleza mambo ambayo ni ya wajibu kwake, hata pamoja na wale ambao wanakuwa ni wenye kumzingira pasina wao kuwadhulumu. Kwa hivyo ni kwamba pambo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni sala. Wa habbaba ilayya salata kama habbaba ila aljai'i ta'ama, na kwamba na Mwenyezi Mungu alinipendekezea sala, alimenifanya mimi kuipenda sala namna ambavyo mwenye njaa hupenda chakula na namna ambavyo mwenye kiu hupenda maji, na mwenye njaa akila, hakika mwenye njaa akila hushiba, na mwenye kiu akinywa hutosheka na maji. Wa ana la ashba'u min as-salati, Mtume anasema lakini mimi sishibi kutokana na swala, mimi sitosheki na swala. Kwamba Mtume anaswali hachoki, anataka aswali tena, anataka aswali tena, anataka aswali tena. Hakuwa ni mwenye kutosheka na swala za wajibu peke yake, bali alikuwa vile vile hata za sunna hakuwa ni mwenye kuacha, na alipenda pia. Hakuswali kwa sababu aliamrishwa tu, hakuswali kwa sababu anatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali aliswali kwa sababu anapenda ile swala. Alimamu Ali alayhi salam anatuambia
Muhammad wa ali Muhammad.
kwamba wakati mwingine labda unapotaka kheri, unapotaka mema, mtu anatafuta jambo la kufanya ili apate rahma, ili apate mema, ili apate riziki, ili apate neema, ili apate kuwa na Allah Subhanahu, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imamu anatueleza ya kwamba as-salatu tastanzilu rahma, sala inateremsha rahma. Rahma ni kila jambo la kheri ambalo nalitaka wewe. Umekosa mvua, unataka mvua, rejea kwa Mwenyezi Mungu kwa swala. Mvua imezidi, unamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye mvua hiyo iwe ni ya rahma, ni ya wema na uzuri, isiwe ni ya maafa. Kwa sala, rejea kwa sala. Unataka mafungamano mazuri kati yako na wale ambao wanakuzingira kazini na wale ambao wanakuzingira nyumbani, sala. Kwamba ukiweka jambo lako likawa zuri kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sala, basi haya mengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muachie. Wewe ni wa Mungu na vyote hivyo ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-salatu tastanzilu rahma, kauli Imamu Ali alayhi salam. Sala inateremsha rahma, inateremsha rahma, kila zuri ambalo mwanadamu anakuwa ni mwenye kulihitajia. Hilo unalitaka, basi ni kwa sala na kuhifadhi sala yenyewe. Mtume sallallahu wasalamuhu anasema
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
as-salatu qurbanu kulli taqiyin. Utamtambua vipi mcha Mungu? Utamtambua vipi mu'min? Utamtambua vipi mtu ambaye anahifadhi mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamtambua kwa sala. Mtume anasema sala ndiyo jambo la karibu kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu hawezi kuwa ni muttaqi, hawezi kuwa mtu na taqwa, hawezi kuwa mtu ni mcha Mungu na mu'min na huku anafanya istighfaf katika sala, huku anafanya swala yake kuwa ni duni na huku awe ni mu'min, haiwezekani. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo atapigwa nalo nini msasa au atatizamwa kwalo ni sala yake, anahifadhi namna gani. Na wewe mwenyewe unataka kujua nafasi yako, kadri ya uwezo wa imani yako katika dini yako, ni angalia sala yako. Swala yako unaichukulia kwa kiwango kipi? Mungu anasema nini? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa waumini ni kwa nyakati maalum. Hauna dharura ya kuchelewesha sala yako, lakini unajisikia tu kwamba uicheleweshe kwa sababu bado muda ni mrefu. Hapo wanasema ni istikhfaf bis-sala, ni kuiona sala ni duni na kile ambacho kiko mbele yako ndio bora zaidi. Na hapo ni kushuka daraja ya imani kati yako tu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iangalie swala yako namna ambavyo unaichukulia. Je, unaichukulia kwa uzito? Je, unaichukulia kwa namna ya kwamba kila wakati wa swala ukifika basi mambo yote, network yote inakuwa imekatika, unaelekea kwa Allah peke yake, au bado unafungua na milango mingine? Ukipata kwamba bado unafungua milango mingine, basi kuna tatizo. Na haya tunayo watu wengi kwamba tunaona kwamba muda wa swala bado ni mrefu, lakini Mungu anatuambia kwamba sala kwa mu'min ni kwa nyakati maalum, na wakati wa swala bora zaidi ni ule wakati wa mwanzo, ndio una thawabu nyingi. Na kuna wengine wanaswali tu kwa sababu wengine wanaswali kwamba wanawasindikiza na wengine, haipo katika ratiba. La, swala inatakiwa uiweke katika ratiba ya shughuli zako za kila siku, kama vile umeweka ratiba ya kwenda kazini, unaenda saa ngapi, utatoka kazini saa ngapi, na jambo fulani fulani utakutana naye saa ngapi. Hivyo hivyo katika swala, swala yako utaiswali saa ngapi, utatoka kazini saa ngapi, utaiswalia wapi swala yako, utatoka sehemu ya kwanza ambayo ulipo saa ngapi, ili uweze kufika kwa wakati ambao ni maalum sehemu hiyo ambayo unataka kwenda kuisimamishia na kuswali swala yako ile ambayo uko nayo. Swala hii ikikubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengine yote itakuwa ni yenye kukubalika. Ndio maana Al-Imam Jafar Sadiq alayhi salam anatuambia ya kwamba ahabbul a'mali ila Allahi as-salah wa hiya akhiru wasaya al-anbiya, bora ya matendo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yote mazuri ni bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bora ya matendo ambayo ni bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni as-sala, ni swala. Na anasema na swala yenyewe nayo ni wasia wa mwisho wa manabii. Yani hilo ndilo jambo ambalo manabii wanakuwa ni wenye kuwahusia watu wao wa karibu, watu wao wa nyumbani, watu wao ambao wanawazingira na jamii yote kwa jumla. Nabii Isa alayhi salam katika Qur'ani anasema nini? Anazungumza mwisho anasema nini? Wa auswani bisala, na Mungu amenihusia na swala. Kwa hivyo swala ni wasia wa mwisho, ni ndio jambo la thamani ambalo la mwisho manabii wanawaachia wafuasi wao, wanawaachia jamaa zao wa karibu, wanawaachia wale wote ambao wanakuwa ni wenye kuwazingira. Allah Allah, jamani, ndugu zanguni, katika swala zetu, swala zetu tuziangalieni vizuri. Mwezi wa Ramadhani ulipita, tulikuwa tunajaa katika misikiti. Tuliposwali Idi, basi zile safu zikaanza kupungua, zikaanza kupungua hadi leo kwamba imamu anaweza akaswali tu na yule ambaye ameadhini, hata wakati mwingine anaweza akaswali yeye mwenyewe. Sehemu bora ya kuswali Swala ni wajibu, hifadhi swala yenyewe, lakini bora ya swala ni swala ya jamaa. Swala iliyo na heshima na hadhi zaidi, swala iliyo na thawabu zaidi, swala ambayo iko na utulivu zaidi ni swala ambayo unashirikiana na wenzako. Sehemu bora zaidi ya kuswali, sehemu ambayo swala yenyewe itakubalika kwa haraka na kwa uzito na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msikitini. Kwa hivyo tuweni na mipango kwamba tuwe na katika programu yako ni kwamba hakikisha unafika kuswali swala yako msikitini. Unapofika msikitini hakikisha unaswali swala yako kwa jamaa. Hakikisha unahifadhi swala yako. Wadhani ya kwamba ikiwa wewe hautofika msikitini na fulani hautafika msikitini na fulani, bila ya dharura, misikiti yenyewe itakuwa namna gani? Itahamwa. Wakati ambapo Mtume anatuambia kwamba alama na muonekano wa dini yetu ni sala. Utambulishi, kitambulisho na wewe kutambulika kama Muislamu ni sala ndiyo itakutambulisha kwa wengine kama Muislamu. Ni sala ambayo itakufanya wewe kujitambua ya kwamba imani yako iko kiwango gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapofanya na wengine, basi hisia zinakuwa ni zaidi, utulivu utakuwepo ni zaidi. Kwa hivyo Allah Allah kwamba misikiti yetu tusije tukaifanya kwamba ni mahame, kwamba misikiti yetu iwe ni sehemu ambayo tutasimamisha sala zetu, misikitini mwetu iwe ni sehemu ambayo vile vile tutapata darsa ya namna ambavyo tunaweza tukasali. Misikiti yetu iwe ni sehemu ya sisi kupata shiari zile, kupata zile hamasa za sisi kutekeleza mambo mema na kuepuka na mambo yale ambayo ni maovu. Nyumbani ukiswali swala yako itakubalika, lakini kumbuka una wadhifa wa wewe kuswali msikitini. Una wadhifa wa wewe kukutana na Waislamu wenzako ili kufanya ibada hii kwa pamoja. Nafsi zetu zinakufa na zinakuwa hai. Ukitaka nafsi yako ife, wanasema lugha sasa ni kuizimia data isione. Lakini ukitaka kila mara iwe hai, iweke data na kuichaji mara kwa mara kwa swala, kwa matendo mema, kwa mawaidha, kwa usomaji Qur'ani, kwa usomaji wa dua. Na haya yote kwa kufanya pamoja, hisia zinakuwa ni kubwa zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran. Ikhwani ibadullah, usikum thaniyatan bitaqwallah wal wa'ra an maharimihi, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qala Nabi sallallahu alayhi wa alihi, man asbaha wa lam yahtam bi umuri almuslimina falaysa bimuslim. Mtume anasema ya kwamba yule ambaye atashinda pasina kujihusisha na mambo ya Waislamu, basi yeye sio Muislamu. Ndugu zanguni, mambo ambayo yamo ulimwenguni kwa sasa ni mambo ambayo yanahitajia watu kufikwa pamoja, watu kuwa pamoja, watu kuwa katika hisia moja. Maafa ambayo yanaendelea ulimwenguni ni maafa ambayo ni makubwa. Chanzo chake ni uchafu na chanzo chake ni kuzima nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-mushrikun. Ndugu zetu wa Palestina kwa sasa kwa zaidi ya miezi 7 wamo katika matatizo. Wale ni ndugu zetu, Kwamba sote ni Waislamu, na kule kule kuna wengine ambao hata sio Waislamu, ni binadamu wa kawaida, ni Wakristo na wengineo, hata wengine hawana dini, wanapata maafa kila siku, wanauawa kwa mabomu, watoto wanauawa, wanawake wanauawa kwa dhulma, watu wazee wanauawa, wasiokuwa na hatia wanauawa, wameondoshwa katika majumba yao, wanakatiwa umeme, wananyimwa maji, wananyimwa hata na chakula, wananyimwa hata na matibabu. Ni maafa, ni matatizo. Sasa katika ubinadamu, ikiwa hata huwezi kuwa na hisia ya hawa viumbe katika dini, ikiwa hautakuwa na hisia ya hawa viumbe, basi kutakuwa na tatizo. Na ndio maana Mtume anasema yule ambaye atashinda pasina kushughulika na mambo ya Waislamu, basi yeye atakuwa si Muislamu. Tayib, hata kwa dua, hata kwa kuwakumbuka kwa dua, Mwenyezi Mungu afanyie takhfif, ni jukumu lako. Hata kwa wewe kutafuta katika vyombo vya habari kujua kinachoendelea, kisha na kuwaeleza wengine, jamani, kuna dhulma ambazo zinaenea katika ulimwengu hivi na hivi na hivi, ni jukumu lako. Wacha ulimwengu ujue yale ambayo yanaendelea. Na inakuwa ni aibu sana katika nchi za Kiislamu kwamba wamezika vichwa vyao chini ya udongo, hawasemi chochote. Wanaokwenda kuwanusuru wale katika ulimwengu ni wasiokuwa Waislamu. Sasa hivi tunaona ya kwamba migomo inaendelea ya wanafunzi katika university mbalimbali katika nchi ambazo sio za Kiislamu. Lakini katika nchi ambazo ni za Kiislamu, asilimia kubwa wamenyamaza kwa ajili ya kunyamazishwa na watawala wao ambao wamo ndani yake. Lakini haiwi kwamba umetoka katika ule uwajibu wa wewe kujihimiza na yale ambayo yanaendelea ulimwenguni. Wewe kama mmoja bado una jukumu la kuhakikisha kwamba umo pamoja na wale ambao wanadhulumiwa ulimwenguni. Utaweza kuwasaidia namna gani? Kwa dua, kwa kuwafikishia habari hiyo kwa wale ambao hawajajua. Wache ulimwengu ujue kitu kipi ambacho kinaendelea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa salama kutokana na mvua ambayo inaendelea ulimwenguni, hasatan katika nchi yetu ya Kenya. Maafa tunayoona yanatokea, wale ambao wamefikwa na matatizo haya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwapa utulivu na aweze kurudishia hali ambayo ni ya sawa insha Allah. Wale ambao wameondoka katika maafa hayo katika waumini, Mwenyezi Mungu awatizame katika jicho la huruma insha Allah. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvua ambayo anatupe iwe ni mvua ya rahma, isiwe ni mvua ya adhabu, na kama kuna sehemu ambayo tunakosea tuweze kurekebisha ili tuwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimata Zahra sayyidati nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala al-Hasan wal Husayn imamani qama wa qa'ada sayyida shababi ahli al-jannati ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala al-a'immati al-muslimin Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Ja'far ibn Muhammad wa Musa bin Ja'far wa Ali ibn Musa wa Muhammad ibn Ali wa Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Hujjatu al-Muntazir al-Qa'im ajjala Allahu ta'ala farajahu ash-sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب دعوات، إنك على كل شيء قدير. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. أقم الصلاة يرحمك الله.
Allahumma salli ala.
Hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.